Tunaelewana vizuri? Kama kijana ukiinuliwa alafu ukaenda huko ukajisahau, mimi nina makosa hata kwa Mungu. Nyinyi wazazi, nyinyi akina mama, nendeni mkawaonye watoto wenu. Na wengine ni wazee kuliko mimi, wanajaribu kuleta matusi, wanajaribu kunitumia ili nikafanye kazi zao. Sifanyi kazi hiyo. Nafanya ile kazi Mungu alionituma. Ndugu zangu, haya tunazungumza, lazima tuwekane wazi. Na mnafahamu masuala yangu mimi nawaambia wazi, na hakuna mtu wa kunibabaisha. Wewe kama una pesa zako ni zako.
Mimi ni mmojawapo kama mheshimiwa alivyotambulisha mwanzoni. Kwanza itifaki imezingatiwa. Nimshukuru sana mheshimiwa mbunge na meza yake kwa ujumla ambao wameweza kuniona mimi wa tofauti na nikasimama katika kundi lake akiwa anajua mimi ni mwananchi wake. Na baada ya kampeni tunasemaga achana na chama, si ndio? Tekeleza wanakijiji wanachokitaka, na zaidi mnatekeleza ya Mheshimiwa Mafuwe. Niseme ninampongeza mbunge kwa sababu nina ujasiri wa kusema. Sawa? Ni kwamba ukiona mti mzuri unapigwa mawe, ina maana una matunda, si ndio? Na ukisema kwamba labda watakuwa kuja kuweka lami wengine tofauti na aliyeweka yeye, hata kama ni hatua mbili, bado atabakia kuitwa nani? Mafuwe ndo ameweka, si ndio? Na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Mimi mwenyewe niko kwa kofia ya chama kingine, lakini natekeleza nini? Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Mafuwe na uongozi wake, tumpe mitano tena kwa sababu.
Lakini nina jambo la kuzungumza.
Zungumza mzee.
Nizungumze kama mzee. Huyu mtoto kijana ni mara ya pili nimemwona kwa karibu. Mara ya kwanza nilimwona pale Nkwalekero siku moja tukiwa pale. Mzee kama mimi lazima nimwangalie vizuri. Nikamwangalia kijana pale akazungumza akamaliza akaondoka. Nilitoka na point fulani. Leo hii nimemsikiliza pia anazungumza. Lakini zaidi sana Saashisha mimi namuona kwenye TV kwa sababu sina kazi ya kufanya, ninakuwa kwenye TV tangu asubuhi mpaka jioni. Niwaambieni sasa. Ukweli kuna wakati nilijiuliza mimi mwenyewe nikiwa kitandani nikachamba mkiki Samia alafu ngeni ngamuni waziri ntakinyo. Tuendelee kuomba kwa sababu nilivyomuona juzi pale Nkwalekero anakuwa kama amerudi kuwa mtoto mdogo zaidi. Ndivyo ninavyomuona mimi.